Kwa jina anaitwa Nyakaho Mturi Mahemba, afisa mtendaji mkuu wa Mfuko wa Utamaduni na Sanaa Tanzania, ambapo mfuko huu ni taasisi ya serikali ambayo iko chini ya Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo. Serikali imeanzisha mfuko huu mwaka jana mwezi Disemba ili kukuza na kuendeleza kazi za sanaa ziweze kujiendesha kibiashara badala ya burudani pekee. Serikali inatambua ya kwamba sekta hii ndio sekta ambayo imebeba vijana wengi katika nchi yetu na vilevile pia imedhamiria kuzalisha ajira kwa wingi kupitia sekta hii. Kwa hiyo serikali inatambua ya kwamba changamoto ya wadau wetu ni ukosefu wa mitaji pamoja na ukosefu wa mafunzo ama ujuzi. Kwa hiyo tunaamini ya kwamba msanii akipata mtaji wenye masharti nafuu anaweza akakuza, akaendeleza kazi yake ikawa na viwango vinavyohitajika katika soko letu la ndani pamoja na soko letu la nje. Halikadhalika, msanii akiwa na ujuzi anaweza akazalisha kazi yake inayokidhi mahitaji ya soko. Kwa hiyo inaweza ikajiendesha kibiashara na ikawa bora hata kuzidi kazi za wasanii ambao wako nje ya nchi. Kwa dhamira ya serikali ya awamu ya sita, dhamira ya serikali ya kwetu chini ya Mama Samia Suluhu Hassan ambaye ndio rais wetu mpendwa, ni kuweka mageuzi katika sekta hii, kufanya sekta hii ipae, sekta hii ikue, na vilevile pia sekta hii iwe ni chanzo endelevu cha pato la taifa pamoja na kuleta fedha za kigeni nchini. Kwa hiyo dhamira ya serikali ya awamu ya sita ni kutangaza fursa hii kuanzia ngazi ya mkoa hadi katika ngazi ya mtaa ama kijiji, ila kila mmoja apate taarifa hii aweze kuchangamkia na aweze kunufaika kwa ujumla. Ni kwamba serikali yetu imeamua kuwezesha mfuko huu uweze kutoa mikopo kwa wadau, ambapo kiasi cha kuanzia ni shilingi 200,000 mpaka milioni 100. Kwa hiyo tunahamasisha wadau wachukue mikopo warudishe, wachukue mikopo warudishe, ili kusudi basi waweze kufikia malengo yao pamoja na ndoto zao. Na lengo la serikali ni kwamba kila msanii yule ambaye anayechonga, anayechora, kama ni DJ, kama ni mwanamuziki, aweze kupata mkopo huu wa masharti nafuu. Kwa hiyo dhumuni la serikali ni kufanya kazi kwa kushirikiana na mabenki, kwa kuwa mabenki haya yana miundombinu ambayo yenye matawi yaliyotapakaa hadi katika maeneo ya vijijini, ili kila mmoja aweze kunufaika na sekta hii. Kwa hiyo wito wangu kwa wasanii wa mkoa wa Mbeya, wachangamkie fursa hii, wamuunge mkono Mheshimiwa Rais wetu wa awamu ya sita Dr. Samia Suluhu Hassan, waweze kujitokeza kukopa kwa wingi na kutumia pesa kulingana na malengo ambayo walioyaombea, na baada ya hapo warudishe kwa wakati na wengine pia waweze kunufaika. Kwa serikali imedhamiria kutoa mikopo ya shilingi bilioni 5, na hiki ni kianzio katika mkoa huu wa Mbeya. Kwa hiyo tunaendelea kuwaomba, lazima waombe. Ukishaomba ndio unapewa, lakini ukishapewa tumia vizuri, rudisha kwa wakati, mwingine pia apewe, kwa kuwa mfuko wetu huu ni mfuko wa mzunguko. Umetoa mikopo katika awamu mbili. Awamu ya kwanza ilikuwa ni mwezi Disemba na awamu ya pili ilikuwa ni mwezi Februari. Kwa hiyo tumetoa mikopo ya bilioni 1.077 kwa miradi 45. Kwa hiyo mikopo tuliotoa hii imewezesha kuzalisha ajira 88,750.
Naitwa Victoria Shao, ni afisa utamaduni mkoa wa Mbeya, lakini niko hapa pia kwa niaba ya katibu tawala mkoa wetu wa Mbeya Bwana Rodrick Mpogolo. Binafsi niseme tu nimefarijika sana kwa mfuko wa utamaduni na sanaa kwa namna ambavyo wameweza kuwafikia wadau wa sanaa na utamaduni kwa mkoa wetu wa Mbeya. Mara nyingi tumekuwa tukiona mikopo hii ikitolewa kwa wasanii ambao sio sasa wa mkoa huu wa Mbeya, na wadau hao wamekuwa wakihoji kwamba Hii mikopo inatolewa kwa namna gani? Mbona kama hatuelewi? Afisa utamaduni, hebu tusaidie kuuliza. Kwa hiyo kwa namna ambavyo wamefika leo, na nimewaambia kule ndani kwamba muhakikishe maswali yenu yote ambayo mmekuwa mkiulizana, basi mnawauliza viongozi wa mfuko wa utamaduni ili waweze kutoa majibu, na wao sasa watakapotoka hapa wakawe mabalozi wazuri huko kwa wadau wengine ambao hawajaweza kufika hapa. Kupitia mfuko huu wasanii hawa watanufaika. Katibu mtendaji wa mfuko ameniahidi ndani kule na amewaahidi wasanii kwamba wasanii wa mkoa wa Mbeya wanakopesheka. Kwa hiyo kwa kupitia mafunzo haya watanufaika na watakwenda kupata hizo fedha kwa ajili ya kuendeleza sanaa yao. Na kwa sababu mkoa wetu wa Mbeya una halmashauri 7, kila halmashauri kuna afisa utamaduni. Mkoa wenyewe wa Mbeya yupo afisa utamaduni wa mkoa, ambapo tutakuwa nao karibu sana katika kuwaelekeza, kuwashauri na kuwasaidia namna ya kuendeleza kazi zao. Sasa tunapozungumzia masuala ya wasanii ni kwamba wamegawanyika. Waigizaji ni wasanii, waimbaji ni wasanii, wachongaji ni wasanii, waandishi wa fasihi ni wasanii, wale wote wanaochora picha, wanaoprinti ni wasanii. Kazi ya msanii ni kudesign jambo liwe zuri. Kwa hiyo kwa mkoa wetu wa Mbeya tuna zaidi ya wasanii katika hayo makundi ambayo nimeyataja zaidi ya 500 ambao tulitarajia kwamba kama wote wangefika wangekuwa sasa wamepata haya mafunzo, lakini kwa idadi ambayo wamefika ni zaidi ya 300. Kwa hiyo ni wasanii wengi ambao nao watakwenda kuwa mabalozi kwa wasanii wengine ambao hawajaja. Lakini pia kama nimezungumza hapo awali kwamba katika halmashauri zetu kuna watu wa Mbarali, kuna watu wa Busokelo, kuna watu wa Kyela. Ofisi za maafisa utamaduni ndizo zinazotakiwa sasa kutumika kwa ajili ya kutoa elimu kwa hawa wasanii wetu. Lakini pia kuna msanii anayeimba Kinyakyusa. Na juzi tu nilimuona kwenye chombo kimoja kikubwa tu cha habari kule ni kupromote, na wamekuwa wakihojiwa kwamba je, ni lazima mpaka uende Dar es Salaam? Anakwambia mimi hata Dar es Salaam sijui nimefika lini. Umeona? Kwa hiyo sisi tuna ile tunapozungumza nao tunawaambia tumia mandhari ya huku kwetu, sio lazima uende Dar es Salaam. Sisi tuna vivutio vingi, nendeni huko, location mnazozitafuta hazipatikani Dar es Salaam tu, lakini pia mnatakiwa mfanye upekee. Leteni. Kama watu wa Dar es Salaam wanatoka wanaenda Chunya kwa ajili ya kupata location, kwa nini wewe uende Dar es Salaam? Na maana Dar es Salaam imeshapoteza ule uwenyewe, lakini sijasema kama umepoteza uwenyewe, lakini tuna kazi ya kuhakikisha kwamba vivutio vya mkoa wetu wa Mbeya, location za mkoa wetu wa Mbeya, hawa wadau wa sanaa wanazitumia effective.
Sisi kama benki ya NBC tunashirikiana na serikali kwa sababu moja ni serikali inamiliki NBC kwa 30%, lakini jambo la pili tunao uzoefu mkubwa sana kwenye sekta ya mikopo. Tunakopesha zaidi ya miaka 50 na tunakopesha wadau wa sekta tofauti tofauti. Kwenye eneo la sanaa na utamaduni tunao uzoefu pia kwa sababu pia kama mnafahamu NBC ndiye mdhamini mkuu wa ligi ya NBC Tanzania. Kwa tunao uzoefu kwenye michezo. Sasa tunaupeleka uzoefu ule kwenye sanaa na utamaduni ili tuweze kuwasaidia watu wetu wa sekta ya sanaa na utamaduni kukuza bidhaa zao. Hii fedha ambayo serikali imeitoa tunaitoa kwa masharti mepesi ambayo inaendana na sekta yenyewe. Kwanza tunatoa kwa 9% ambayo anailipa katika kiwango kinachopungua. Kwa anavyolipa ile 9% kwa mwaka, mwisho wa siku atajikuta amelipa 4.75% ndio actual atakayolipa kwa mwaka. Lakini jambo la pili tumewekea masharti mepesi. Mkopaji anayekopa kuanzia shilingi 200,000 mpaka milioni 15 haweki dhamana yoyote. Na wale wanaokopa kuanzia milioni 15 kwenda juu wanaweka dhamana ndogo ndogo tu kwa ajili ya kushika ile fedha kidogo anayochukua benki.
Jina naitwa Andrew David Mlelema au kwa jina la sanaa ni Mr. Chungwa. Nipo hapa kwa niaba ya waigizaji wote wa mkoa wa Mbeya kwa sababu mimi ndiye mwenyekiti wa chama cha waigizaji mkoa wa Mbeya. Sisi kama waigizaji na mimi kama mwenyekiti, kwanza tunamshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutuletea hii fedha kwa ajili ya kuendesha sanaa zetu. Lakini upande wa mkoa wa Mbeya kulikuwa kuna changamoto nyingi juu ya mfuko, kwa sababu tulikuwa tunakutana na changamoto nyingi sisi kama viongozi kutoka kwa wanachama wetu kwamba fedha hizi zinaenda sana kwa waigizaji maarufu ambao wametutangulia katika tasnia. So tulikuwa tunapata wakati mgumu sana, lakini tunashukuru Mungu, jitihada za mwenyekiti wetu taifa Bwana Salum Chiki Mchoma, tukakaa vikao vya ndani kama chama na kumshawishi waziri kimazungumzo na kuruhusu mfuko huu Kuweza sasa kutufikia mkoa wa Mbeya ili wazungumze moja kwa moja na wadau wa tasnia ya nyanja zote za sanaa mkoa wa Mbeya.
Ni kwa namna gani sasa mtanufaika?
Kuna matarajio gani sasa?
Tutanufaika kwa namna moja ama nyingine kwa sababu tasnia inahitaji mtaji, na ili ufanye kitu kizuri na uingie kwenye competition ya kibiashara lazima uwe na mtaji mkubwa ili uweze kutengeneza sinema nzuri au wimbo mzuri au video nzuri. Kwa hiyo tutanufaika kwa namna moja ama nyingine. Tutakapokuwa tumepata hii mikopo, tutaishi kwenye mawazo makubwa, kwa sababu waandishi wakati mwingine huwa tunaandika ufinyu wa story kutokana na budget ambayo unaifikiria mbele. Sasa unavyokuwa na mtaji mkubwa na mawazo yanatanuka zaidi na kutengeneza kitu kikubwa kikafika mbele zaidi na kuleta mpinzani mkubwa zaidi katika kazi.
Kuna matarajio gani sasa kutokana na hizi pesa ambazo mtakazozipata?
Matarajio yetu ni kwamba kwa sasa tulishaandika miswada ambayo ilishakwenda huko mfuko. Kwa hiyo matarajio yetu ni kupata hizo fedha ili sasa tuende kufanya tasnia ya kuweza kuuza Tanzania na mkoa wetu wa Mbeya kwa ujumla.
Jina yangu naitwa Farida Rajabu Ngoi, ni mwenyekiti wa Chama cha Sanaa Mbeya, jiji hili la Mbeya, chama cha sanaa zote cha Sambe. Kwanza kabisa awali ya yote tunamshukuru Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kutuletea mfuko wa mkopo sisi kama wasanii. Tuna ombi letu kubwa sisi katika mkoa wetu huu wa Mbeya hatuna jumba la sanaa. Sisi kama wasanii tunalilia sana jumba la sanaa kwa sababu tunatamani sisi kama wasanii tuwe na sehemu yetu ya kukutana pamoja. Kwa hiyo malengo yetu makubwa tunatamani angalau serikali tufikirie tuweze kupata hata eneo tukaweza kujenga jumba letu kwa ajili ya wasanii kukutana.
Kusema serikali imefanya jambo zuri kututazama sisi wasanii. Mimi kama mimi nadhani kwangu inaweza kunisaidia sana, kwa sababu hata kama nilikuwa nataka nipate manager, naweza nikajimanage mimi mwenyewe, nikachukua mkopo nikajiendesha mimi mwenyewe. Ndio nilichoshukuru sana serikali. Kama nilikuwa nacho kichache, kama nilikuwa na milioni 5, nikachukua milioni 100 au milioni 10, nikichanganya na hiyo milioni 5 ya juu ya kwangu, naweza nikafanya mambo mazuri sana katika kibiashara. Mimi nawaambia tu wasanii wenzangu wawe na bidii, watunge nyimbo nzuri. Mimi kama Awilo nimepata tunzo mbili hizo, mwimbaji bora na wimbo bora. Peke yangu nadhani nisingeweza, ila namshukuru Mwenyezi Mungu na washukuru na washabiki ambao walipiga kula sana kwangu mpaka nikapata hizo tunzo. Awawe ule ule ule, awawe ule ule ule, mama wa kambo ule ule ule, mama wa kambo ule ule ule, wapuimi sauli ni faida, mwana wa winji, mwana wa owe. Traberi Maenge, kwa majina ya kazi naitwa Awilo Kidume cha Mbeya.